Siratan lil qulub wal absar, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sir asrar wa tiraq al aghyar wa miftah bab al yasar sayyidina Muhammad Mukhtar wa ali atwar wa ashabi al khiyar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa bi qalbi bihaqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi na tumefarajika sana kufika katika kituo hichi cha kimepewa jina la mwanachuoni cha walii mchaji Mungu ambaye si mwingine ni Alama Sheikh Muhammad Hussein Amule, ambaye huyu ni katika mawalii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, na dalili kwa kuwa ni walii katika walii wa Mwenyezi Mungu, na yeye pia amesomesha wanafunzi na wanafunzi wake pia wakawa ni katika mawalii wakubwa. Kina Sheikh Abdul Nur katika mawalii wakubwa, kina Sheikh Mahmud katika mawalii wakubwa, na kuna wengine na wengine wanafunzi wake, ambaye Sheikh Muhammad bin Hussein Amule ni shekhe aliyokuwa pande za Somalia na alikuwa pande za Ethiopia, na amefanya kazi kubwa, amesomesha, amelea, amefundisha dawa, alikuwa ni murabia, amefundisha tarbia, malezi, na Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha kila sampuli, cha uchaji Mungu, cha elimu, cha kashfa, cha utabibu, yote alikuwa nayo, cha kusaidia watu, cha kuwapenda watu, cha kusimamia mambo ya kheri, zikao za maulidi, zikao za dhikri, zikao za twema. Na kitu cha ajabu ambacho alifanya, hata hajaugua asema mimi nikifa nizikwe baina Mombasa na Nairobi, Mombasa na Lamu, moja katika. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia yeye uko Somalia, yaani kama ameoneshwa, amepata ishara aje azikwe huko. Basi naam, Mungu akamjalia akaugua, na baada ya kuugua ikabidi sasa aletwe Nairobi kimatibabu. Kuletwa Nairobi kimatibabu ndio mauti yake akafikia Nairobi. Maana kama kufa Somalia basi alikuwa kule kule Somalia, lakini mwenyewe nia yake ili aje Mombasa na Nairobi, na Mwenyezi Mungu akamtimizia, akafa Nairobi na akaletwa Makina. Makina Road ni barabarani kama wengi wamekwenda, na alhamdulillah kwa wanafunzi, kuna wenzenu kutoka huku Tanzania, wanawake, wanaume, wote wako katika kusoma katika chuo cha Sheikh Abdul Nur na Sheikh Mahmud. Na pia bahati ndugu yetu Ustadh Al-Mutawadhi Adaya Ustadh Shafi, naye akawa ni mmoja alipata ile manhaj na alipata zile asrar za kutoka kule, akasoma na akabahatika kwa shekhe lake, akampendelea aje amlete huku na amjenge. Tutasoma mtu kama huyu wa Makina Road apite miji yote aje hapa, kama tulivyozoea na Sheikh Abubakar, watu wa Zanzibar watajengewa Zawia, watu wa Dar es Salaam, watu wa Arusha, watu wa Moshi, lakini yote akaona kama ile ishara imemjilia aje hapa awajengee nyinyi watu wa Soya. Ndio tukaona katika Soya kuna nuru, tumeona tofauti kubwa ya Soya. Mji wenyewe una baraka, mji wenyewe una nuru, watu wenyewe roho zao ziko safi, ziko mzuri. Kumbe kuna siri ambayo kwamba zimeletwa na mabwana wakubwa kina Sheikh Abdul Nur, ambaye huyu ni mujahid al-kabir, afanya kazi kubwa sana ya dawa, tena ni shujaa kabisa katika dawa zake. Huenda Gerseni ambao kuna mawahabi tele, akaenda na gari akasimama sokoni pale akasema, saya Wahabi yote aje hapa tujadiliane. Tena ndio mawahabi wakiwa ni kabila zao kule, wa wakali namna gani na wa washari namna gani na wana tabia namna gani, na akaenda akapambana nao na akawashinda. Na ndio katika watu wanaofanya tarika katika Wasomali basi ni wao pale Makina Road imekuwa ndio kituo Cha twarika cha hasa upande wa watu wa Somalia. Lakini Sheikh Abdul Nur akaona asiwasomeshe wa Somalia tu, asomeshe na wengine, na watu kutoka Tanzania, kutoka Kenya. Akaona sivyo tu, akaweka na mwalimu, akafungua madrasa nyingine ambapo pale pale akawa anasomesha akifuata Nahjul Ghanna, Nahjul Ghanna akifuata Nahji ya Ghanna. Kwa hivyo markazi yake ni markazi kubwa na ni markazi inayofanya kazi, na kuna wanawake wanaosoma. Wewe mwenyewe ukienda ukasikiza yale masomo utastaajabu. Watu wanaosoma zile alfiyat, yani mashairi, yani wanawake pale kila masomo wamewekewa kimashairi. Tajwidi ni mashairi, fiqhi ni mashairi, nadhmu ni mashairi, tasawuf ni mashairi, nahwu ni mashairi, balagha ni mashairi. Ama sivyo safi. Tena na wamemake tumekwenda sisi tukasikiliza watu wamehifadhi, wasoma kwa moyo kimashairi somo lolote, na tumesomewa na wanafunzi. Someni katika fiqh, soma mashairi katika fiqh bado. Wasomeni katika nahwu, wasomeni katika nadhmu, wasomeni katika balagha. Yani watu wasoma kimashairi na Qur'ani, na watu wasomeshwa fani kadhaa kadhaa. Na tukasikia wakati mmoja tumeungana katika darasa ya Sheikh Abdul Nur, tukasikia vile anavyosomesha na vile ambavyo kwamba anavyotoa bahari ilmu. Katika ilmu ambayo kwamba alitoa, alisema bwana, kumbe hurufi ni 100 tu, hazizidi hurufi. Katika lugha ya Kiarabu hurufi ziko 100 tu, yani zile hurufi za min, ila, ala, fi, hatta, zile illa, inna, anna, kana, yani hizi kumbe ziko 100 tu. Na tukamsikia upande wa fiqh, maana ni faqih, ni mwanachuoni wa lugha wa nahwu. Basi akasema, akaanza masala ya fiqh, aanza kutoa fatwa na kusomesha kitabu cha Umda, na akitoa fatwa namna gani mtu kama yuko katika mashini ya kutengeza mkate atakuwa namna gani? Yaani uko bakery wewe utengeza mkate wa boflo na wakati wa swala umefika, utafanya nini? Wewe uko katika ujenzi, yaani masala kutoa fatwa masala kama haya, uko katika ujenzi wa kuinikia nyumba, yaani kuna kazi fulani huwezi kuzikata ukaenda ukaswali, na ukizikata zile kazi zitaharibika. Sasa mfano choma mikate, ukisema ndio kuswali, mkate utafanya nini? Itaharibika. Itaharibika shekhe, ukizima mashini ukiwa huko itaharibika. Hayo wewe wainikia nyumba, umefika katikati, ukisema utaondoka utafanya nini? Utavuja. Na wakati wa swala umefika, sasa utafanya nini wakati kama huo? Basi akatoa fatwa namna gani utafanya. Akasema kuwa katika fatwa alisema kuwa utafanya takdimu, utaswali swala takdimu, yaani utatanguliza kuswali dhuhuri pamoja na alasiri kabisa, ili itakifika alasiri utakuwa uko ndani ya kazi na kazi ya kuharibika na swala umeswali. Siku utakwenda kulepa kama magharibi ndio ukaswali alasiri, utafanya takdimu. Ndio kusema ile jamaa ile mtume kwa kufanya jamii bila safari bila udhur, kumbe mtume kwa ametoa nafasi, yuridu Allah bikum yusra, yuridu yusra, yani ametoa nafasi jambo hilo. Kwa Sheikh Abdul Nur na Sheikh Mahmud ni katika maduati, ni katika walimu, ni katika viongozi, ni katika watu ambao kwamba Mungu amewapa kabuli za dua. Watu wenda wagonjwa pale wakakaa muda wakawa wazima. Uweza tumekwenda tumeona wandazimu zisha wamefungwa na makamba pale, wapiga watu, watukana watu, lakini pale wamesomewa kiasi ya mwezi mmoja, muda onekana wamepona na wamepoa, wamekuwa wazima. Na wengine wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Nairobi, wengine na Sheikh Abdul Nur ana dawa zake za Kenya, ana dawa zake za Somalia, ana dawa zake za Ethiopia. Somalia huko kuna vita, lakini wanakwenda kufanya dawa hiyo. Kama msema unaona hizi zawia, hata Somalia zawia ziko na yeye pia anaziendesha. Ethiopia pia kuna zawia na zote anaziendesha. Hii ni kazi kubwa na ni juhudi kubwa, na wala si mzee wala si mkubwa sana, lakini kazi aliyokuwa nazo ni kazi ambayo kwamba zilikuwa kubwa. Juhudi aliyokuwa nayo ni juhudi aliyokuwa kubwa.
Elimu aliyokuwa nayo ni elimu iliyokuwa kubwa, tawadhu aliyokuwa nayo ni tawadhu ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Hii ndio upande wa Sheikh Abdul Nur, pamoja na kuona mama zetu na kuona ndugu zetu ambao wametupokea katika zawiya hii ya Sheikh Muhammad bin Hussein Amule, na ni kazi kubwa ambayo kwamba aliyokuwa nayo Ustadh Shafi kuweza kusomesha kwa muridina na kusomesha kwa muridati, kuweza kusomesha kwa banina na kusomesha kwa banati. Ana jukumu la huku, ana jukumu la kule. Kule tulikwenda tukaona tumefika Makena Road, na tukifika huku tukaona, na ndio juhudi alikuwa nazo Sheikh Abdul Nur ya kusomesha wanaume na juhudi ya kusomesha wanawake, na wageni wote wa Tanzania wakiwa watapitia humpitia pale, akawakirimu akapokea. Mimi makini mtu ambaye kwamba karimu, hana mfano, huwezi kwenda kwake ukaondoka, wala huwezi kwenda kwake ukaondoka haraka. Unajua watu wengine basi zende zake mpumzike, mimi yeye kila saa kuzuia, akaa ngoja, lete hichi, lete hichi, lete hichi, fanyeni hivi, wapikieni hivi wageni, waangalieni hivi, wafanyeni hivi. Yaani ni watu ambao kwamba wamechukua makarimul akhlaq, ni watu ambao kwamba wenye subra, ni watu ambao kwamba wenye mitihani, lakini mitihani kama yote ya wamepita salama. Hata wakati mmoja tulikwenda kwa Sheikh Abdul Nur akatuelezea kisa chake kimoja, asema kumetoka mtu katika huko Somalia, amekuja ani ataka kuja kummaliza Sheikh Abdul Nur fikiria, yaani amekuja na kisu haswa, asema nataka nimuone Sheikh Abdul Nur, yaani ataka kumdunga kisu. Amekuja mpaka Makina Road pale, akija mbele Sheikh uko ndani, asema mbe haraka, mimi nataka kumuona. Jamaa bwana, hapa mimi na muhimu naye. Sheikh Abdul Nur mashallah akapata ishara, akajua huyo mtu aliyokuja si mbaya, ni mbaya, ni mtu ambaye anataka kunimaliza. Alifanya nini? Akapiga simu polisi, wala kwamba wanafunzi mshikeni, mpige, mfunge. Sheikh Abdul Nur ambaye anisubiri. Sheikh Abdul Nur yeye mwenyewe ndiye ametueleza kadhaini, akaswali raka mbili, baada ya raka mbili akapiga dua, na dua alisoma Hizbu Nawawi. Hizbu Nawawi ndio alisoma. Yaani wao wana itikadi sana Hizbu Nawawi, yeye na Sheikh Mahmud, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Hussein Amule aliwahusia sana sema kusoma Hizbu Nawawi basi wewe umeingia katika kinga, umeingia katika hifdhi, hupatikani na shetani wala jini wala madhara yote. Hata mtu kama atakukuua pia hakui tena. So akasoma Hizbu Nawawi. Aliposoma akimaliza akatoka. Lakini fikiria mtu akungojea atakuua kisha atatoka kweli, atamfungia kwa dirishani. Akatoka akaenda akamsalimia yule bwana, akaanza kutetemeka sasa, mwanzo kubabaika, akamwambia kaa chini, mleteni kahawa, mleteni vitu, mleteni hivi. Basi bwana alikuwa na majasho sasa, akabadilika kabisa, akazungumza naye vizuri. Baada ya kuzungumza vizuri, Sheikh akachukua na hela akampa, fikiria, akamaliza hela pesa kusaidia nauli. Basi bwana alibadilika, alibadilika badilika kwa yeye ni katika wenye kupinga, akasasa hivi mwenye kukubali tarika. Hii ndio uchache kuonyesha vile namna gani walivyokuwa kina Sheikh Abdul Nur. Na nyinyi wanawake ndio masulia makubwa, na nyinyi ndio muhimu musome. Mwanamke akisoma ndio umma umesoma, mwanamke akikusoma na umma ndio umepotea. Ndio kaambia al-ummu madrasatun idha a'adataha a'adata sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ndio madrasa, ukimwandalia basi umeandalia watu wengi shab. Yani shab yake ni kama nchi nzima. Tena tayyib al-a'raq, na mizizi mashina yaliokuwa mizuri. Maki mama ndio madrasatul ula. Ndio hata Imam Shauki Ahmad Shauki bali kusema wa idha nisa'u nashana fi umiyatin radha rijalu khumulatan wa jahala. Yani wanawake kitosoma basi wanaume ndio watanyonya khumula. Khumula maki watasea. Hata kama huo aliyosema tena wajahala. Yani mwanamke akisoma ndio mwanamume ndio anasoma. Mwanamke akiwa na dini ndio wanaume wanakuwa na dini. Mwanamke akiwa na tabia ndio wanaume wanakuwa. Yaani nyinyi ndio mna dori, mna kazi kubwa katika kuwalea waume na katika kuwalea watoto wenu nyumbani. Mna dori kuwalea watoto wa kike Na watoto wa kiume ndio wale watu wa ilmu nafsi asema waraa kulli rajulin adhimin imraatun adhima, waraa kulli rajulin adhimin imraatun adhima. Yani ukimwona mwanamume mkubwa sana, mtu mkubwa, basi ujue waraa kulli rajulin adhimin imraatun, ujue kuna mwanamke mkubwa ambaye anamsukuma ule mwanamume akamkubwa. Yani kila aliokuwa mwanachuoni, kila aliokuwa walii, basi ujue kuna mwanamke ndio kwa kimsukuma. Mwanamke ima ni mamake, na sana ni mamake, ama ni mke wake, ama ni ndugu yake, na ama ni mtoto wake pia. Ukisikia mwanamume yote ana cheo, ana daraja, basi ujue kuna nyuma, kuna mwenye kumsukuma, ni mama, ni mke, ni ndugu, ni mtoto, lakini kuna mwanamke. Ndio kama Mtume alisukumwa na Sayyidatina Khadija, Mtume alilelewa na Sayyidatina Fatima. Yote nini? Waraa kulli rajulin imraatun. Usikie kile mambo, ndio utasikia Imam Bukhari mamake amehifadhi Qur'ani, Maulana Haddad mamake amehifadhi Qur'ani. Yaani hawa mabwana kubwa wamepata mama waliohifadhi Qur'ani na wao ndio wakahifadhi Qur'ani, wamepikwa na wakaiva. Sasa mwanamke mpaka aive yeye ndio ataweza kuivisha watu. Mwanamke akiiva ndio ataweza kuivisha. Kwa na nyinyi tumekuja tumefurahi kwa mapokezi yenu na kwa kasida zenu. Tuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ape elimu, Mwenyezi Mungu ape baraka, Mwenyezi Mungu ape mafanikio, Mwenyezi Mungu ape fahamu, Mwenyezi Mungu ajalie muishike dini, muisome dini, muieneze dini, muitangaze dini, muisomeshe dini, muwe katika wale wanawake wema, muwe katika wale wenye kupiga mifano, muwe katika wanawake waliokuwa wanazuoni inshallah taala, muwe ni mfano kwa Tanzania mzima inshallah. Mwenyezi Mungu abarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.